Takwimu zinasemaje kabla ya kwenda kuangaza kile ambacho kinatarajiwa pengine uwanjani?
Kabisa kabisa.
Ya, ni mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo wa kwanza kabla ya ligi kuanza.
Mm. Yeah.
Ehe, lakini tukienda nyuma kwenye head to head, Yanga wamekuwa wanaenjoy sana kucheza na Azam kwa kipindi hiki cha karibuni.
Yeah.
Yes, mara ya mwisho Azam wanamfunga Yanga kwenye mchezo wa mashindano yoyote ilikuwa ni tarehe 25, tarehe 26 mwezi, tarehe 25 mwezi wa 4 ya mwaka 2021.
Mm.
Goli la Prince Dube tunakumbuka akimtungua goli ya Shikalo,
Ah, ndio Faruku.
Faruku Shikalo, 1-0.
Yeah.
Baada ya hapo imeenda michezo mitano mbele, Yanga akishinda michezo minne, sare ikipatikana moja tu katika baada ule mchezo, na sare ndio ya msimu uliopita ya 2-2 kama tunakumbuka.
Yeah. Yeah.
Na baada ya 2-2 akaja kapoteza goli 1-0 kwenye nusu finali, kwenye finali ya nani ya Azam Sports Federation Cup kama tunakumbuka. Na hata kwenye magoli pia Yanga bado wamekuwa wakifanya vizuri mbele ya Azam, wamefunga magoli 10 dhidi ya magoli 5, na kwenye ushindi ndio hivyo wameshinda mara tatu, mara nne, sare moja katika michezo mitano iliyopita. Kwa hiyo unaweza kuona namba hizi katika historia ya head to head katika mechi tano bado wanafanya vizuri zaidi ya Yanga dhidi ya Azam, lakini hii inaenda kuwa mpya.
Yanga.
Na katika michezo hii ya karibuni tumeona Azam wakifanya pre-season, tumeona Yanga wakifanya pre-season, lakini ile haiwezi kuijumuisha kwenye takwimu kwa sababu ni michezo ya pre-season na watu wanajaribu vikosi vyao moja kwa moja.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo bado Yanga yuko juu ya Azam katika hivi karibuni, na inawezekana akaendeleza hicho leo au Azam wakaufuta uteja, kwa sababu kila mtu ana wachezaji wengi fresh, wengi wapya wanaingia kwenye vikosi, hatujui wataenda kutoa nini, wataenda kujitoa vipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kupredict moja kwa moja kwamba mchezo unaweza kuwa wa namna gani, kifupi mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili.
Mm.
Labda mbinu za walimu na wachezaji mmoja mmoja waweze kuamua, kama ambavyo kuna mechi ile ambayo Fei aliiamua ile ya sare, walikuwa 2 down Yanga, akaja mpaka sare ikapatikana.
Yeah. 2-2 ile.
Ukiangalia ni juhudi binafsi, magoli ya mashuti na vitu kama hivyo, na tunaona sasa kuna mchanganyiko wa wachezaji huku na huku. Kwa hiyo kitakwimu huu ni mchezo wa awali, lakini bado kihistoria Yanga yuko favorite dhidi ya Azam kihistoria, lakini kiuhalisia dakika 90 ndio ambazo zitaenda kutupa picha halisi.